Nyaga TV, take away now is a time.
Leo tuko na Mr. hapa unayemwona kwenye skrini yako. Kwa hiyo nakukaribisha sana ili uweze kutazama na kusikiliza anachoenda kuzungumza jamaa. Kwa hiyo kama vipi, ni Nyaga TV ndo tunawaletea vipindi vya wasanii mbalimbali, madesigner. Yaani kama una kipaji, kama una kitu unachokifanya, lazima tunahakikisha tunafika kwako, tunaongea na wewe. Kwa hiyo mimi ambaye nimekuletea kipindi naitwa Cleophas Pasco Nyaga on Nyaga TV. Kwa hiyo welcome sana, nawapenda. Zidi kufanya subscribe, share, comment na ufanye mambo kuwa shwari. Kwa hiyo Mr. tunaenda kujitambulisha kwanza. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mr. Kuweza White.
White Mr. Kuweza.
Yeah.
Karibuni sana kwenye Nyaga TV.
Asanteni sana, asanteni sana kwa nafasi ya upendeleo kabisa. Yani ni wachache sana, yani humu kwetu.
Yeah.
Umenipendelea sana blaza, na shukrani sana kabisa.
Haya, karibu sana kwenye Nyaga TV hapa. Sawa, tumekupendelea kwa sababu gani? Haujajua, labda ni kwa vile uko white. Basi nakukaribisha sana tuweze kuzungumza kuhusiana na kazi unazozifanya. Huwa kwanza kwa kuingia in deep kwenye mahojiano yetu, tunapenda sana tujue Mr. Kuweza ni nani?
Ya, kiuhalisia Mr. Kuweza ni yule mtu ambaye ukizungumzia Mr. Kuweza, yani kwa mfano mimi kama mimi hapa ni yule mtu mwenye ndoto fulani hivi za kufika mbele, ya kufanya kitu ambacho kitawashangaza wengi na kivutie watu wengi. Kwa mfano, mimi ni mtu ambaye najihusisha sana na mambo ya kutengeneza picture, mtu ambaye anajihusisha na mambo ya kutengeneza picha, mambo ya editing, umeona?
Yeah, man.
Kwa watu wengi wanakuja inbox, brother, hapo umepigaje hapa? Hapo umefanyaje nini? Kwa hiyo ndo vitu ambavyo mara nyingi sana na focus navyo kwenye upande wa picha.
Wa picha eh?
Yeah.
Lakini tunapenda sana kujua Mr. Kuweza ni majina ambayo baba na mama walikuita au ni majina yako ya kubuni?
Unajua kwenye haya maisha tunayoishi kuna jina la wazazi, lakini pia kuna majina ambayo wewe kama wewe unatakiwa utafute umaarufu kupitia hayo majina.
Yeah.
Kwa mfano mimi hapa kipindi naanza kuna jina ambalo nilikuwa natumia Facebook before, lakini baadaye nikaja kulichange. Watu wakaniuliza kwa nini umejiita Mr. Kuweza? Kwa sababu kipindi hicho nilikuwa bado sijaanza mambo yangu ya kutengeneza picha.
Yeah. Sawa.
Lakini muda ulivyozidi kusonga mbele nikawa natengeneza picha, kwa sababu unajua wakati mwingine mwanzo unakuwa ni mgumu.
Yeah, man.
Ya, wakati naanza kazi ilikuwa ngumu, picha zangu zilikuwa hazionekani, yani zilikuwa zipo, watu wanauliza sasa wewe unajitaje Mr. Kuweza na hatuoni kazi zako?
Yeah.
Nikasema so mbaya, one day mtakuja kunielewa, umeona? Lakini sasa hivi watu saizi naona hawaniulizi kwa nini unajiita Mr. Kuweza, bali wanakuja inbox wanasema oya brother, nisaidie kutengeneza picha. Umeona sasa hiyo hapo?
Au sio?
Watu wanakuja kucomment, yani kama ushaingia Facebook unaangalia picha zangu wanasema ah, wewe kweli ni Mr. Kuweza.
Au sio?
Umeona, kutokana na ile kazi ambayo nifanyaje nimeifanya. Na imekuwa kazi bora zaidi kwa sababu watu wengi, sema tu shida ya location ambayo ninayo, kwa sababu wateja wangu wengi wanakuja niwatengeneze picha za ofa, umeona? Kwa wakati mwingine inakuwa ni ngumu kwangu. Ya.
Okay, sawa, hata kama umezungumza mengi sana. Sasa tulikuwa tunataka kujua jina lako halisi ni jina gani?
Ya, jina halisi la mama kabisa. Kwa majina maarufu, yani jina halisi naitwa John Cloud.
John Cloud.
Nabii.
Au sio mwanangu?
Najua wengi mtachanganyika kwa sababu mnaonifahamu wengi hawajui mimi nimetokea wapi, lakini jina langu halisi ni John Cloud Nabii.
Nabii.
Yeah.
Sasa Mr. Kuweza na Nabii, haya majina yanaendana vipi kutengeneza picha na kutabiri tena? Haya basi haina shida. Kwa hiyo nadhani ndugu watazamaji, wafuatiliaji wa Nyaga TV, kama alivyoelezea hapa Mr. Kuweza, lakini majina yake halisi ni Cloud. Kwa hiyo unaweza kumuita yote hayo ni ya kwake Nabii. Kwa hiyo bana, tunataka kujua huwa kuna namna tunaona picha unazozitengeneza ni picha ambazo zinakuwa na quality fulani vile. Kama vipi unaweza ukaelezea wateja wako ili uweze kutangaza biashara yako ni lazima uwe na vitu maalumu au uwe na ndoto.
Yeah.
Ilikujaje mpaka unaona kwamba wewe unaweza kuwa photographer, a designer? Imekujaje sasa?
Cha kwanza picha linaanza mimi kipindi naanza hizi kazi, cha kwanza kipindi namiliki simu. Ni mtu ambaye nilikuwa napenda edit hizi ndogo ndogo. Yaani ukifuatilia Facebook yangu ambayo ndio Mr. Kuweza White, kuna baadhi ya picha 2018, 2017, yaani utaona mimi mtu ambaye nimekuwa nikiwa napenda mazingira ya kuedit.
Yeah.
Umeona? Mpaka hapa nilipo ndio kitu ambacho na focus sana nacho.
Mbali na hiyo, ulisoma au ulisomea? Sijajua, labda tu nipende kukuuliza, we ni mwanafunzi au umeshahitimu? Kwa sababu tunaona unafanya kazi kubwa sana za matangazo nini pale kwenye Facebook yako page pale. Kwa tunataka kujua bado mwanafunzi au tayari?
Ya, kusema ukweli hapa nilipo nikisema kwamba mimi mwanafunzi au nimehitimu bado. Ndio nataka kwanza niwe mwanafunzi.
Au sio?
Ya, nataka nianze kuwa mwanafunzi, nishatafuta teacher, nishaelewana naye kila kitu. Kwa hiyo nafikiri kwanza hapa tulipokuwa tulikuwa bado hatujaanza. Lakini nafikiri kama miezi miwili hivi ndio mtaanza kumuona Mr. Kuweza wa OG.
Au sio?
Pale nilikuwa nafanya kama lieso.
Au sio?
Kwa hiyo kinachokuja hapa nasubiri mwalimu wangu tuanze kazi. Alafu ndo matokeo halisi tutarudi, nafikiri mtarudi tena kunitembelea, ndo nitakuwa nishakuwa mwanafunzi na nitakuwa nakaribia kuhitimu tena, nitakuwa nakaribia kupewa cheti.
Au sio? Sawa, nimekuelewa, lakini pia napenda kujua wewe ushamaliza masomo ya haya ambayo ni ya awali kabisa, ambayo ya kuanzia la kwanza hadi form 4 au kuendelea?
Ya, kwa sababu unajua mara nyingi hizi kazi ukisema hujapita shule utakuwa ni uongo, sababu mara nyingi tuna focus sana, unatumia lugha ya Kiingereza.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo at least hata kama hujasoma unakuwa una understand baadhi ya vitu, kwa sababu pale kwenye Photoshop, Illustration, Premiere unakuta unatumia Kiingereza sana sana. Kwa hiyo inakubidi hata kama hujasoma uwe na la sita la saba, lakini kama mimi hapa nimeishia darasa la 8.
Ndio. La nane.
Umeona? Lakini kipindi nasoma hata hivyo sikuwa naelewa, lakini nilivyokuja kitando nimekuja kuelewa sasa hivi at least niko vizuri sana.
Kondo unamaanisha kwamba una mpango wa kurudi shule?
Ya, nikisema kama nitarudi shule labda nitafute mwalimu anifundishie nyumbani au online, lakini kusema kama nitarudi shule saizi mambo mengi.
Kwa wewe mtu mzima unataka tuition.
Ya, hiyo naitaka hiyo Yaani nikipata mwalimu ambaye yuko vizuri atanipatia muda tukaelewana, kwa sababu sometimes nakuwa nipo busy sana, kwa sababu kuna vipengele, unajua hizi harakati za maisha.
Kivipi tena bro? Au sio?
Kuna wakati mwingine unaweza kukosa muda kusomea kitu ambacho kingekupa manufaa, lakini pia kwa sababu riziki unakuta unakosa muda. Lakini nikipata mwalimu ambaye nitaelewana naye kuhusu muda, nipo tayari kusoma. Hata sasa hivi kama yupo ambaye atanifundisha Kiingereza, kwa sababu mimi nataka kufocus na Kiingereza, aje inbox tuanze kazi.
Ndio umeyamalize.
Yeah.
Lakini pia tunatamani kujua Mr. Kuweza, uko kwenye mahusiano au tayari umeshaoa?
Ya, kuzungumzia kwenye swala la kuoa, mimi bado huko bado. Sasa nipo kwenye mahusiano muda huu, ni na mchumba.
Na mchumba.
Yeah.
Kwa hiyo wewe kwenye kazi yako ya kutengeneza picha huwa inakulipa kiasi gani kwa mwezi angalau uweze kukidhi mahitaji yako?
Kwa sasa nikisema kama nitakuwa yani kwenye upande wa kutengeneza picha nipate kipato ambacho kitakidhi mahitaji yangu, itakuwa ni uongo. Kwa sasa ninachokifanya ni kuonyesha uwezo ili watu waanze kuvutiwa na kazi zangu, sababu sijaanza kufikia ile level. Cha kwanza sina vifaa maalum ambavyo naweza nikavutia wateja waje kwangu ili na mimi nipate chochote. Kwa hiyo nakuwa nafanya kazi, manake namwazima kama jamaa yangu wa brother niazime nitengeneze hii moja fresh, ananiazima kwa bado sijaanza kufikia hiyo stage ya kupata kipato kwamba naweza kuhudumia familia kupitia hii kazi yangu, lakini naamini si one day Mungu atabless, kwa sababu nina ndoto pia nina nia. Kwa hiyo naamini one day mambo yatakuwa sawa tu yani.
Utatoboa maana yake.
Ya, kwa majina naitwa Mr. Kuweza White, kwa wale mnaonifuatia kupitia Facebook ndo majina yangu sana, napenda kutumia sana na ndo maarufu mtaani. Lakini pia kwa wengine ambao tunaishi nao kitaa naweza kuniita Mr. Van Damme. Kuna majina mengine kibao kwa sababu ni mtu ambaye nimefanya sekta nyingi, nimecheza sehemu nyingi. Kwa nina majina mengi mtaani, lakini pia hayo ndo majina yangu maarufu mawili napenda kuyatumia, Mr. Kuweza au Mr. Van Damme. Ya, ndo unaweza kunitafuta Facebook, hata YouTube na Instagram, TikTok. Ya, unaweza kupata kazi zangu pia. Kwa wale ambao mnapenda kutengeneza picha, wale wakali wa shooting. Ya, ukitaka kutengeneza picha wakati mwingine unaweza ukanifollow inbox ukanipa kazi, kwa sababu ndio vitu ambavyo na focus sana navyo mara nyingi sana kwenye upande wa kutengeneza picha. Bado hatujafika mbali, lakini pia tunaamini, tuna ndoto, tunaweza tukafika huko mbele, kwa sababu ndio vitu ambavyo tunajihusisha navyo sana muda huu. Kwa hiyo kwa wale wakali wa kutengeneza picha, wale ambao mnapenda picha kali, naweza mkanipa kazi tu, tena ni bei rahisi tu. Cha msingi tu vigezo na masharti kuzingatiwa. Ukitaka kilicho bora lazima na wewe uwe bora zaidi. Ya, nadhani wale ambao wanapenda kuingia mambo ya shooting, wale wanapenda kutengeneza video, mambo ya picha, mshanielewa hapo.